YouTube channel ya ACT na vyombo vingine vya habari. Ni zipi fursa unazoziona ambazo nyinyi kama chama au vyama vya siasa au Watanzania kwa ujumla wapigania mageuzi wote kwa kushiriki kwenye uchaguzi unaofanyika kwenye mazingira magumu haya ambayo sote tuna acknowledge kwamba ni mazingira magumu?
Asante. Nitajifunza na mimi kwamba ukipata fursa
Kuanza kujipendelea ni sehemu ya haki, au sio? Sasa mimi nashukuru kwamba inaonyesha kwamba sote tunakubaliana kwamba tuna mazingira magumu mno ya uchaguzi, yani it's against all the odds katika uchaguzi. Tunasema suala ni kwamba
Unazo njia mbili. Njia moja ni kusema basi kwamba fursa ya kwanza ni kwamba hawa wenzetu wameshaonesha kwa uzoefu, manake this has been tested and proven. Na moja ambalo limetokea mfano Zanzibar. Zanzibar uchaguzi wa 2015 baada ya kufutwa kwa njia ambazo ilikuwa ni kinyume na kila kitu, hata akili tu, hata nadhari tu za kawaida.
Maana ilikuwa ni kinyume cha katiba. Ile katiba ya Zanzibar inasema kwamba, na katika katiba ya Zanzibar hakuna pahala ambapo limetumika neno lazima
Maamuzi
ya tume yafanyike kwa pamoja, isipokuwa kwenye hapo kulazimisha kwamba ni lazima maamuzi ya tume yafanyike kwa pamoja. Unaweza ukaenda ukaipitia katiba ya Zanzibar, utakubaliana na mimi kuonesha umuhimu wake. Lakini bado mwenyekiti kafungiwa pahala, akarekodiwa, akaja akatangaza kwamba uchaguzi ameufuta. Na hiyo haikufanywa
na
tume yenyewe, haikufanya uhawa wangeweza
ungekuwa
wamefahamu kwamba maridhiano na ambayo yameingizwa ndani ya katiba kwamba
sasa ukitazama
maridhiano, mazungumzo ya muda mrefu, mnakumbuka miafaka wa kwanza, si mwafaka wa ngapi, mwafaka mpaka mambo yale yamekuwa
sio tu kwamba GNU imo ndani ya katiba ya Zanzibar,
yani ni lazima, huwezi kubadilisha mpaka urudi kwa wananchi. Kuna ulazima huo, na bado wenzetu wale wakaenda kwenye uchaguzi wa peke yao, na kwa ile ile sisi imani yetu kwamba hawa labda watazingatia kwamba hebu basi tukae tuyarekebishe. Hawakuja hayo, hawakuzungumza tena, na badala yake badala ya kutengeneza mazingira tukawa na maridhiano vizuri zaidi, wameenda kutengeneza jambo ambalo ni complicated zaidi. Uchaguzi.